Hatuwezi kumchukua mtu tukamtia kwenye bahari. Sasa tutafanyeje? Tupigeni kura, kitakachomwangukia ni huyo huyo. Ikapigwa kura mara ya kwanza, ikaanguka kwa Nabii Yunus. Yona. Akasema hapana, haiwezekani mara moja peke yake, turudieni mara ya pili, labda pengine ni mwingine. Ikarudiwa mara ya pili, ikamwangukia yeye. Mimi nabii wa Mungu, mbona inakuwaje? Haiwezekani. Akasema turudie mara ya tatu bwana. Ikarudiwa mara ya tatu. Mara ya tatu karudiwa, ikamwangukia yeye. Akasema hii ni amri ya Allah. Kwa hiyo akakubali kujirusha kwenye bahari watu wapate kwenda. Yeye alipojirusha tu, Mwenyezi Mungu akamweka tayari samaki wa kummeza. Tena Allah akaweka sheria, hakuna kummeza nabii wa Mungu baadaye alafu afe ndani ya tumbo, hakuna, bali wewe muhifadhi tu katika tumbo lako. Nabii Yunus alipokuwa pale ndani alimwambia Allah, rabbana dhalamna anfusana wa illa taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Aliomba dua ndani ya tumbo ya samaki. Sasa sikiza, nifungulie kitabu cha Yona.
Kabraza, nimekuelewa.
Fungua Yona baba. Ngoja kwanza isome kwanza, ndio utajua, utaelewa leo. Mpe huyo asome.
Ai, kuna stori mrefu baba.
Mimi nilikuwa naitengeneza story ya Yona, wengine hawajui.
Ishaeleweka, lakini swali langu ni moja.
Swali umeuliza ndio mimi naenda kukujibu.
Kuna andiko katika Biblia ama Korani ambayo inasema Yesu hakusulubiwa. Very simple.
Yesu hakusulubiwa.
Iseme ama Yesu mwenyewe aseme mimi sitakufa basi.
Oh. Kwa hiyo
Nimekutolea challenge. Nimekutolea challenge katika Korani.
subiri kwanza, subiri kwanza.
Naam, naam.
Mwenyezi Mungu anasema wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah wama kataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Mwenyezi Mungu anasema walimpangia Yesu kumuua, unanielewa?
Ehe. Kabisa. Nakuelewa.
Kisha wampeleke msalabani.
Aha.
Mungu akajua msalaba hawezi kwenda na kufa pia hawezi kufa.
Aha.
Elewa, kwanza kufa, Yesu hawezi kufa kwa sababu muda wake wa kufa haujafika.
Nakuelewa. Eh. Haujafika kulingana na Qur'ani.
Kwani mtu sawa, nakuuliza wewe, kwani watu wanakufa mara ngapi?
Mara moja.
Mara moja.
Eh.
Kama Yesu atakufa, anaweza kurudi akafa tena?
Hawezi.
Aha, inamaanisha kwa hiyo yeye hakufanyaje?
Eh. Hakufa kulingana na ehe, sawa.
Qur'ani. Tunaenda vizuri.
Ah.
Kwa hiyo hapa kwa Qur'ani na Mwenyezi Mungu anasema Yesu kwanza kufa hajafa, sawa?
Mm. Eh. Walibabaishiwa mtu mwingine.
Sawa.
Sio mtu mwingine namtaka, namuomba.
Mimi najua unamjua wewe.
Haki simjui.
Humjui?
Ona serious story.
Marko 15:21.
Ah, umetoka Qur'ani tena umekuja umerudi kwa kitabu chetu.
Kwa Qur'ani
Juu kwa sababu Biblia ya Qur'ani ingesema walibabaishiwa mtu mwingine wakamdai Nabii Isa. Huyo mtu aliitwa ABCD.
angalia Qur'an, angalia ndugu yangu,
Eh, aliitwa ABCD. Walikuwa na tofauti, walitalifiana katika habari zile. Tofauti iko wapi?
ndugu yangu,
Kuna vitu zingine haziingia akilini.
angalia, subiri kwanza.
Naam. Naam.
Mimi sitaki kwenda mbio nyingi sana, nitakupotelea. Mimi nakwenda taratibu, mbio zangu zikiwa mingi napunguza.
Kabisa eh?
Nakwambia hivi, kwa Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema Yesu hakufa wala hakuuawa wala msalabani hakwenda.
Mm. Wala kusulubishwa. Kabisa.
Ila sasa anachoeleza Mwenyezi Mungu anasema aliwababaishia mtu mwingine, mtu mwingine.
Walibabaishiwa mtu mwingine. Mbona mtu mwingine afe?
Subiri basi.
Mbona afe jamani?
Hebu soma Qur'ani ndio utajua.
Mbona mtu mwingine afe jamani?
Sasa simuulize Mungu basi.
Tumesema mtu hafai kufa.
Muulize wewe, angalia, wewe siku ya kiyama utakuwa kwa Mungu
Alafu same same God. Nitakuwa
Sasa hilo swali hilo, subiri kwanza.
wewe. Kila kitu kimewekwa katika Qur'an na Biblia.
Subiri hapo hapo. Subiri hapo hapo. Wewe Mwenyezi Mungu anasema nilibabaishia mtu mwingine wamdhanini Yesu na siye.
Ako wapi mtu mwingine?
Subiri sasa.
Naam.
Kwa Qur'ani nafupisha jemu.
Ehe.
Kwa Qur'ani Mungu hajamtaja jina.
Haleluya.
Umenielewa vizuri?
Haleluya. Hakutajwa. Haleluya.
Subiri basi, utapiga haleluya mwisho utaingia kwenye shimo.
Takbir.
Unaona mpaka wamekataa takbiri. Asi, Waislamu takbir. Umesikia hiyo?
Waislamu takbir.
Subutu.
Ah.
Subutu, subutu, subutu.
Waislamu takbir.
Subutu.
Ni salamu ile.
Mko na maguzi ndio maana nyinyi hamtaki wageni, sio?
Subutu.
Hamtaki nikuje pande yenu.
Subutu.
Haleluya!
Keti chini sasa.
Kwa hivyo naomba ndugu yangu twende pastor.
Pastor Danieli, keti basi, keti kwanza.
Unajua kupendea kitu moja.
Keti kwanza.
Nakupendea kitu moja. Wewe ni mtu wa utaratibu eh?
Keti. Angalia, mimi naenda hata taratibu. Keti kwanza.
Walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Umetoa andiko, naomba tuisikize.
Angalia.
Huyo mtu mwingine tumsikie ni nani?
Kaka ye. Nasema hivi, keti kwanza basi.
Naam.
Mchungaji umezoea.
Nasikia
Yaani damu imechemka kidogo. Wasikia raha. Yaani asikia raha.
andiko lisomwe.
Yaani huyu mimi nishamuelewa huyu. Tabu yake anaudhika tu kusikia Mwenyezi Mungu anasema kwa Qur'an. Ndio tabu yake huyu.
Asiudhiki.
Kama haudhiki sasa subiri hapo hapo nikutie sindano dawa.
Qurani ilikuja nyuma ya Biblia, haina tatizo. Yule mwandishi wa Qurani mwerevu sana. Yule, hebu sikia huyu.
Biblia imekuja nyuma.
Ndio maana ni msomaji tu. Haya, sijakataa. Mwalimu. Kwa hivyo tuomba andiko lisomwe, ametoa Marko 15:16. Huyu mtu mwingine atajwe, ndio nivae kanzu niende msikitini leo magharibi. Alafu kesho nisimame kule niwahubirie.
Allahu akbar.
Hata hizi pia hazionyeshi.
Yani hawa watu hawa, Allahu akbar.
Hizi kichoe umezitoa sasa hivi hizi. Mbona hazionyeshi basi? Ichukue hiyo ni mpya.